Sana na furaha ile munanipatia namna kunipokelea. Mimi nasikia kwetu. Wakati nenda hii ni sortie ya kwanza hivi tunasema. Si tutekaria ni humu. Tutakuwa na wakati ya mingi. Mpaka bana sema mimi kusema mwashibukeni. Il faut niwe bien. Na juu niwe faut nikarie paka hapa. Ndio kusema taa ya mingi tutaanza passer pamoja. Mungu anibariki sana. Bon, nataka kupita kwa essentiel. Nianze mbele kujipresenter tena bien na précision juu muyue niko nani. Mie niko mtoto wenu. Huku ni kwetu. Ni kwa baba yangu. Njina Makenke munaijua. Mpaka vile prophète alisema tulitembea, tunatembea Kongo mzima. Tunaenda kuyembele malangi ya benyewe. Haina mbaya. Balikuwa wanasema oh, shi tunasa bakulalalala banini kutembea yafasa tufungula ko kichwa. Na shi tunasema pale bela ma décision, il faut na shi bakapolowe tukuyepo. Bantu wanafungula ma ONG na shie tukuyepo. Mie niko Mama Nadine Makenke Kakitama, niko mtoto yenu. Par rapport à masomo tulifunda ko quand même. Mungu alitufaa neema, tulitembea, Mungu alileta tu bantu bakutusaidia banamna kuachana, tulipanda. Haina paka sa mama na papa ndio walifanya yote effort, Mungu alitutembesha, alitutembesha juu tupande. Niko licencié en droit, niko avocat ku barreau ya yetu ya Lubumbashi. Niko madomaine ya mingi mingi, mpaka hivi nasa tutekala tutafamiana tena sana. Ile ni masomo milifunda, je crois que mpasha kwanza kumiambia mbele niko Mkristu saa moi. Tuliwa Mungu tungari batoto, Mungu alitufaa neema na tutembesha tutembesha mpaka hivi anasema mutekala na bakubwa. Alitutembesha, unatoka mtu mwa Kapolo alifika tina kumatadi na Mabulaya tulienda. Eske haina nguvu ya Mungu? Eske Mungu ashikupende Kapolowe? Mimi napenda mu fondation yetu tupande shebote pamoja. Haina paka fondation Mama Nadine. Fondation iko yako, mimi niko yako, niko mambo mpaka sasa hivi mwe wote mko hapa. Ni tukamate pamoja ndio tuende mbele. Kama tunataka kwanza historique ya Fondation La Sève, mpaka hivi wanasema ilikuwa ni inspiration ya kutoka kwa Mungu. Biblia inasema, Yesu anasema je suis la sève. Sève ni ile mai inakalaka ndani ya mti. Ndio inaletaka vie. Ukiangalia logo vile iko, inaonyesha goutte. Ndio ile sève ile na muchi kunatosha verdure. Maani mwa mibichi, signe ya richesse. Si tutaimatérialiser na muro na mwili. Il faut en tant que batoto wa Mungu tuangalie angalia hivi mayani kumubichi ku ya vert ya bien. Ndio signe ya pashi beko buzima utaona sève ni aionekana kefi. Beko unaona paka muchi kama ina na mai ndani inaonekana kwa je? Na kauka. Sève ndio ile mai mumuchi kinaleta buzima. Ni symbole tena ya akili. Mtu akikuangalia hivi asitaona akili. Bataona ni muma œuvre, wanaona sasa hapa peko akili. Hautaiona akili na macho, ndio maana ya sève. Ndio vitu vya ilikuwa ni revelation ya kutoka kwa Mungu. Na kufuatana na maombi yenu yetu shie bote tutenda kule Mungu anatutuma. Par rapport à l'organisation, bana présenter bale bekwako déjà. Fondation ni kitu mwa kinene, tunafika leo Lupolo, tuko besoin na mwe bote. Anasema paka bale balifunda. Tuko besoin na mtu wote kona mambo ni akili. Ile kuna ile akili yako ile ndio tuko nayo besoin. Ndio itendesha fondation yende mbali. Mitalombako kiloko le tulileta juu ya fondation kama abiano anaweza tusaidia kwa baingishe. Tunaileta ni nyumba ya Mungu. Ndio sortie yetu ya kwanza. Tunasema tuanze mbele kwa baba ule alituumba. Ndio départ yetu vile tutaanza nayo.
Haina mambo ya kulombalomba. Eske ile ni ya kufanya ubunga? Ni ya kufanya nini? Na mashiku shenda mbio. Ndio kusema hapa hapa tu unasema lefusha kiri mbio mbio. Kuna wakati kidogo sana ndio nabaki. Hatupashi kuenda tena mifuko, ifo ende mlongo mbio mbio. Ndio kidogo ile fondation mbele leta juu ya leo. Tutakuya tena juu ya kuleta dawa. Tukunakuwa tena na dawa hapa peko 7 sac ya 25 kilo ya minji ya kotesha. Tunatafuta mu organisation, mwenjo mtaleta organisation. Si tunasema sasa hivi ni akili ya mwenjo mtaleta sema hapa Kapolo realite iko hivi. Niku kwetu niku tena mgeni. Ndio sasa mimi nataka niwe makoyo yote mnyumba yetu mkuje humo mkuje. Atupende paka sana no mu 2023 utakuwa election. Ndio pale tunaanza kuona tumapolo, ile ni flatterie. Il faut tuishi pamoja, il faut nikule bukari. Il faut bukari tuikule pamoja pake vitu kwa hapo. Tuanze kuishi. Ma election na kuyaka. Bili bingine binakuyaka. Mais tunatafuta mbele tuikarishe, tukue stable. Je crois que point focal wetu kuku membre moi wa fondation iko hapo ba muyue ni prophète Sylvain, jo point focal yetu munene ya fondation la Sève. Kukutana na prophète Sylvain ilikuwa nayo baraka ya kwa Mungu. Hii fondation kwako depuis zamani, nikosha kulala lwayo. Pale tunakutana naye mimi nasikia alikata na kushingisha. Fondation donc inakuwa mwenye nayo alikuya njo makelele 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 leo tu kwa hapa. Ah bote bekoko. Mimi niko tu instrument. Mimi mimi kazi yote ni bojo wanafanya. Mungu anakaka na ula na chakulaka hata Moise pale banaanza kukombana ifale bantu wamkamate juu wawine mvita. Shitu kwa Mungu nikamate tu ni Mungu ashatupointea kazi itafanyika. Ah, hii delegation tunaona ni bantu ba nguvu. Peut-être mimi sitaanza kuya hata sana, batakuwa sur terrain sana, tutaanza kuonana sana juu ya kufanya suivi ya hii kazi tunataka kwanza. Je crois que suite tutaendelea pamoja na Mungu ambariki tena sana.